Mtu anaweza kuwa mshauri, yani ile kwamba unaweza kwenda kuomba ushauri kwa anyone, yani anyone anaweza kawa mshauri, au inabidi mtu apitie kitu fulani ndo aweze kuwa mshauri. Kwa mfano, wewe umeolewa, labda una matatizo kwenye ndoa yako, unataka kwenda, una rafiki yako ambaye yeye hajaolewa, unaweza ukaenda kumwomba ushauri yule rafiki yako ambaye yeye hajaolewa, au rafiki yako ambaye hajaoa, au labda let's say unapitia kitu fulani kwenye maisha yako, unataka ushauri, unaweza kwenda kumwomba ushauri mtu ambaye yeye hajawahi kupitia iko kitu akakushauri vizuri. Let's say umefiwa, una machungu fulani hivi, unataka kwenda kumwomba ushauri mtu fulani ili uweze kupita hiyo sehemu ambayo upo ya machungu. Lakini mtu ambaye unaenda kumwomba mshauri labda hajawahi kupitia hayo machungu, labda hajawahi kufiwa au vipi, unaweza kwenda kumwomba ushauri huyo mtu. Kila mtu anaweza kuwa mshauri mwanne?
Hapana.
Ye, inategemea. Wewe ndio wanne.
Inategemea.
Okay, hapana, nitakupiga ngumi.
Kwa kuna kuitwa.
Inategemea Boke.
Ehe.
Inategemea, unaweza ukawa una matatizo ya pengine ya katika ndoa na ukaenda kuna mtu ambaye unamfahamu hajaolewa, hata ndoa haijui, lakini yule mtu ana kipaji au ana taaluma, pengine alikuwa amesomea masuala ya ushauri, umenielewa eh?
Mm. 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 Mm.
Unaweza ukapata ushauri kutoka kwake mzuri tu, kutokea yani kutokana nini na ile elimu ambayo anayo amesomea ushauri, japokuwa hana ndoa, hata experience ya ndoa haijui, ushanielewa eh?
Mm. Mm.
Lakini pia unaweza ukamfuata pia yule yule mwenye ndoa na ukapata ushauri pia, inategemea. Na utakutana na mtu mwingine labda sio masuala ya ndoa, hata masuala ya kazi tu hivi.
Mm. Mm. Mm.
Mtu ana kazi, hajawahi kuajiriwa, hata mikiki ya mwajiri haijui, lakini wewe pengine utakuwa unahitaji msaada, ushauri akupatie.
Mm.
Unaweza pia ukapata kutokana na nini? Na kile ambacho anacho, kipao kile ambacho anacho, akakushauri na ukajikuta maisha yako nini yanaenda, utakuta tayari matatizo ambayo ulikuwa unayo, ukaona ukafuata ule ushauri wako, ukaona nini yanapungua.
Mm. Yes.
Kwa hiyo inategemea, haijalishi awe ameolewa, hajaolewa, kama matatizo ya ndoa, haijalishi awe labda ana kazi au hana kazi, kama ni matatizo ya kazi, au haijalishi kama ana familia, kama ni matatizo ya kifamilia, pengine kipawa alichokuwa nacho amejaliwa, au elimu ambayo amesomea profession yake pia inaweza kukusaidia.
Sara ulisema hapana. Upesi upesi.
Hapana. Yaani hapana kweli.
Mm.
Mimi jamani nilipataga mshauri aliniponza.
Mm.
Nilienda kujishauri kupata shoga yangu anishauri kuhusu mahusiano yangu.
Ndio hiyo sasa.
Mm.
Aha, twende kazi.
Nakwambia kanijaza dada.
Aha.
Kanijaza dada, nikaenda kumwaga povu, nikaachika.
Mwisho wa siku kamchukua yeye bwana. Ha?
Hakumchukua. Cha kushangaza yeye mahusiano yake hapo ananyoka tu, mimi mahusiano yangu yakaa hoe hai jamani.
Mm. Mm.
Umebaki pua buyu kwa nyumba za wadudu.
Sina hamu.
Yes, kwa hiyo wewe udhani kwamba kila mtu anaweza kawa mshauri. Kabla sija kwako Najma, tulienda mtaani tukauliza baadhi ya watu, je, kila mtu anaweza kawa mshauri? Na hichi ndo ambacho walisema.
Not everybody anaweza akawa mshauri mzuri because sio kila mtu atakushauri what wewe unatakiwa kushauriwa. Maybe kuna mwingine anaweza akakushauri vizuri, mwingine wrong.
Inategemea na ishu yenyewe. Sio kila mtu na kwenye kila ishu anaweza kushauri jinsi ambavyo inatakikana ama jinsi ambavyo unahitaji ushauri kutoka kwake. Tuchukulie mfano magonjwa ya moyo au magonjwa ya damu. Mtu anayehusika sana na masuala ya afya kama daktari na anaweza kushauri kwa sababu yeye yuko kwenye hiyo field na anayajua vizuri hayo mambo. Hawezi kushauri masuala labda ya sanaa au vitu vingine kwa sababu hayuko kwenye hiyo field. Kwa hiyo ni vyema ukamfuata mtu wa ushauri au kushauri ambaye anahusika na hiyo field husika, na sio kila mtu tu anaweza kushauri tu kwenye kila jambo.
Sio kila mtu anaweza kukupa mawazo mazuri au changamoto ya kufanya kitu fulani in order wewe kufanikisha jambo lako unalotaka kufanya. Kuna wengine, kila mtu ana mawazo yake au tunasema perspectives tofauti. Mimi naweza nikafanya jambo fulani au nafanya kazi fulani, kwa hiyo mawazo yangu nimeelekeza kwa ile kazi ninayofanya. Mwingine anafanya kazi labda ukulima, mwingine yuko benki, mwingine yuko wapi. Kwa hiyo kama nahitaji labda kufanya utafiti kwenye kazi yangu ili iwe nzuri, naweza nikamtafuta mtu ambaye ana beneficials kama zangu, nikamwambia nina shida ya kitu hiki na hiki, yale mawazo yake akanipa, nikaweza kufanyia kazi. Kwa hiyo watu tuko tofauti, mwingine ana mawazo chanya, mwingine hasi. Kwa hiyo hatuwezi kusaidiana kwa njia moja au nyingine, au wapo watu ambao wanaweza kutusaidia kwa njia moja au nyingine, lakini wenye mawazo kama yetu.
Kila mtu hawezi akawa mshauri mzuri kwa sababu ushauri unatofautiana. Kuna mwingine anaweza kukushauri negative na mwingine akakushauri positive. Ni kutokana na kitu ambacho wewe unakifanya.